Nyingine.
Yes sir. Kwa jina naitwa Kingi Kiboya, mdau wa muziki Afrika Kusini na Kati na Kusini na jangwa la Sahara. Lady Jaydee mwanangu, kitambo tangu naanza muziki, najua ulikopitia, ulianza kwenye kwaya na maeneo mengine. Swali langu la msingi tu, kwa nini uliacha kwaya kwenye kanisa na kuingia kwenye muziki huu? Ndo subiri subiri basi, dada mkuu, mbona subiri dada mkuu, kwa nini uliacha kuimba kanisani kwenye Injili na kuingia kwenye muziki huu wa Bongo Flava?
Umemaliza au unaruhusiwa moja tu?
Naomba jibu hapo.
Kuniita usiku mzima. Nilianza kuimba kwaya nikiwa mdogo sana. Nilikuwa nafuatana na dada zangu wakienda kanisani na mimi naenda. Nilikuwa kama na miaka 7 8 hivi. Kwa hivyo niliimba mpaka kama umri wa miaka 10. Alafu nilihama kwa sababu nilizaliwa Shinyanga. Kwa huko ndo nilianza kuimba. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikaanza kusoma Mbuyuni Primary School. Kaka zangu walitaka ni focus na shule zaidi, walikuwa wanaona nilikuwa napoteza muda mwingi kwenye kwenda kufuatilia mambo ya kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kuimba kwaya nikiwa mkubwa, lakini base yangu ni church.
Sawa. Sawa. Nashukuru kwa
Kiboya, wape watu wengine nafasi waulize maswali.
bado sijamaliza, kwa hiyo tulia wewe. Usilazimishe mwenye haraka haraka. Ushawahi kukaa Mbagala?
Nimewahi Mbagala, Ukonga, Sinza, yeah, Kinondoni, Kimara,
Endelea. Kwa Mpalange hujataja.
kwa Mparange.
Eh.
Kiboya, naomba peleka microphone kwa watu wengine.
Haya, asante sana. Umenijibu vizuri. Mimi binafsi kama mdau wa muziki Tanzania na kuombea maisha mazuri kwenye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.